Nawaambia tunaenda kutetea nafasi hii ya NBC Premier na mara ya 4 mfululizo.
Jamaa kajipanga Uchebe.
Mimi nataka nikwambie, yani wewe ukisikia sim huyu mnyama unayemsema wewe, huyo ubaya ubaya labda umlete Irene Uwoya hapa.
Ametangaza ubaya ubwela.
Mimi nawaambia kitu kimoja.
Wewe tena Uchebe.
Mimi nawaambia ubaya ubaya.
Simba ya Fadlu unaiona
Wewe ya Fadlu ya nani pale? Mimi nakwambia labda wamlete Zuchu acheze pale ndio atasema labda ndio Fadlu anafanya kazi. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ukisikia anachukua ubingwa, Simba ukiona anachukua ubingwa wa safari hii ambapo mimi naenda kutetea mara ya 4 mfululizo, ujue kwamba wakati huo Nandy na Billnass wameachana.
Kabisa.
Mkisikia Nandy na Billnass wameachana, Simba ndo anaweza kaambiwa kwamba anakuwa bingwa. Labda NBC au ameshajitoa kwenye udhamini. Umenielewa? Wakati huo mimi nawaambieni vitu.
Lakini Uchebe tumeona mnyama amefanya ameongeza nguvu katika dirisha hili dogo.
Ninawaambia ngoja, mimi nawaambia. Mimi nawaambia Jumapili tarehe 2.
Labda nguvu ya energy.
Mmenielewa? Tarehe 2 naombeni waandishi wa habari mje mnihoji. Nasema wazi kwamba tarehe 2 sisi tunakuwa tunaongoza ligi kwa pointi ngapi?
Pointi 2.
Uchebe, mlisema hivyo hivyo Januari haifiki mnaongoza ligi, lakini mpaka leo bado.
Brother, nakwambia ipo hivi. Hebu nielewe kitu kimoja. Wale wenzetu porojo porojo nyingi.
Hoja la anaongoza ligi.
Sisi tukimpiga kila mtu anasema sisi tumedhamini timu ngapi? Nyingi, timu 8. Sasa na yeye anapokuwa anakandwa anaanza kusema mimi najipanga, najipanga.
Lakini
Mimi nakwambia kitu kimoja. Naomba nimalizie kitu kimoja kwa kusema kwamba hii tarehe 1 sisi tunampiga Kagera. Tunampasua kweli kweli. Sisi tuna hasira, hatuna mambo ya mbambamba. Gusa achia ina madhara kweli kweli. Na toka tumeanza kutangaza gusa achia, mmeona kuna game tumepoteza.
Lakini wao wanasema mlishindwa mligusa, lakini mmeachia kwa mmeshindwa kwenda robo.
Kuna game tumepoteza. Tumeacha huko robo finali, tumeachia huko sawa. Tukasema sisi tunataka kujipanga na kwenda na nguvu mpya.
Kwa hiyo Uchebe.
Tunavyoingia kwa mara nyingine, tunataka Watanzania wanyanyue kwapa.